Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, hiki hapa ni kionjo cha wimbo mpya. Hebu sikiliza kwanza hapa alafu tuendelee. Huu ni wimbo wa moto kweli kweli, tumepata kionjo hiki kutoka kwake H Baba, mmoja kati ya watu ambao wako karibu sana na Harmonize Konde Boy. Hebu sikiliza ndani tuendelee. Sikiliza kwanza hiki kionjo alafu tuendelee nikupe full update kuhusiana na hii situation.
Baba.
We studio kwenye gari hali tete,
Unanipa mkono unipi? Unanipa mkono unipi?
Kwani lazima na kuzidi hela? Unishindi kwa serikali, unishindi kwa hela, unishindi kwa uchawi. Kwani wewe nani? Punguza vitisho baba. Hii ni studio kwenye gari, Konde Gang for everybody. Wewe. Safari safari, hebu onyeshe kwanza, tunarekodi, tuko safarini baba.
B-boy.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimetokea bwana. Hiyo inasemekana kwamba ni kionjo tu hicho cha ngoma mpya ambayo inakuja kutoka kwake H Baba, ambapo inasemekana kwamba humo ndani bwana atakuwepo pia Harmonize. Hiyo bwana tumeitoa katika page yake yeye mwenyewe, alikuwa kwa safarini, lakini alishawahi kuzungumzia hii issue ya kwamba Harmonize ana studio zisizopungua 5. Yaani Harmonize ni kwamba anarekodi popote pale anapojisikia, na hapo H Baba bwana alikuwa yuko safarini. Nadhani ndo ile show ya kule Arusha ambayo Harmonize pia atakuwepo, lakini alidai kwamba Harmonize ana studio pale Konde Gang HQ Mbezi Beach, ambapo ana studio iko juu gorofani na ana studio pale chini, iwapo kama kule juu wasanii wana kazi, watu wamejaa na vitu vingine kama hivyo. Ana studio hapo mbili, lakini kuna studio ambayo anaishi nayo nyumbani, kuna studio kwenye gari. Yani akiwa kwenye gari pia huwa anatembea na studio kiti zake ambazo anaweza akafanya kazi muda wowote akiwa kwenye gari. Na hapo bwana ni kwamba H Baba alikuwa yuko kwenye gari, hivyo basi alikuwa yupo na zile studio kit walikuwa na rekodi na vitu vingine kama hivyo. Yani hii issue alishazungumza H Baba way back, nadhani kama uko karibu na channel yetu utakuwa unafahamu kwa kila kitu ambacho kinatokea, kwa sababu hapo huwaga tuna cover almost kila kitu ambacho kinatokea kuhusiana na hizi situation. Tulishaizungumzia kwamba H Baba alisha kufunguka, ilikuwa ni alitoboa hiyo siri kwamba Harmonize ana studio nyingi, nyingine mpaka kwenye gari, na kama ulikuwa unadhania kwamba ni porojo au ni mtu tu anazungumza, basi hiyo ndo mfano ndo kama hivyo bwana, ni kwamba anatembea mpaka na studio kit akiwa kwenye gari, na hiyo ni moja kati ya ngoma ambayo imekuja kutokana na ile situation ambayo ameizungumza Harmonize juzi baada ya kutua Dar es Salaam Tanzania, kuhusiana na issue nzima ya Diamond alikuwa anataka, alikuwa ni ameanzisha bifu rasmi kabisa way back kipindi Harmonize anataka kutafuta suluhu kati yake yeye na Diamond, lakini Diamond ndo akamwambia Harmonize kwamba unishindi kwa pesa, unishindi kiserikali, wala unishindi kwa uchawi. Tushikane mikono, nipe mkono tushindane. And then akapanda gari na kutimua. Hicho kitu alifunguka Harmonize kuhusiana na Diamond kwamba alishawahi kumwambia hivyo. Sasa kutokana na maneno hayo, ni kwamba bwana H Baba ameona kwa sababu huu msemo sasa hivi kiukweli umetrend. Huo msemo wa unishindi kiserikali, unishindi kipesa wala kiuchawi, nipe mkono tushindane. Huo msemo bwana kiukweli sasa hivi hapa town umetrend kweli kweli, na kila mtu amekuwa akirefer kwenye huo msemo. Yani akiwa anazungumza anaweza akachomeka hiyo mada ya unishindi kiserikali wala uchawi wala pesa katika mazungumzo, ambapo imekuwa ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kidogo kimewafurahisha sana watu wengi, kwa sababu ni vitisho fulani hivi vya kushangaza. Watu wameshangaa sana kuona kwamba Harmonize alishawahi kupewaga vitisho vya namna hiyo na Diamond Platnumz. So ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikiwashangaza watu wengi sana kutokana na hiyo kitu. Sasa ni kwamba hapa bwana H Baba ameanza kugusia tu kwamba kuonyesha kwamba kuna ngoma inakuja, na hiyo ngoma itakuwa inagusia pia kuhusiana na hiyo issue ya hiyo situation ya kwamba unishindi kipesa, unishindi kiserikali. Kwa hiyo nao imekuwa ni moja kati ya topic ambazo zimetrend sana, basi ameamua apite nayo. H Baba bwana ameamua apite nayo hiyo trending story, ameamua apite nayo moja kwa moja Kwa sababu inaonekana kabisa kwamba ni moja kati ya idea kali. Nataka lengo langu hapa nitaka usikilize kidogo kionjo cha maneno ya mtu mzima. Maneno ya mtu mzima Harmonize akiwa anazungumzia hiyo issue ya kwamba Diamond alichomwambia kwamba unishindi kipesa kiserikali wala chocho, yani unishindi kipesa kiserikali wala uchawi. Sasa nataka umsikilize hapa Harmonize the way alivyokuwa akielezea hiyo situation nzima, jinsi alivyopewa hayo maneno na Diamond Platnumz. Hebu msikilize hapa Harmonize mwenyewe.
Wewe unataka kushindana na mimi, uniwezi kiserikali, uniwezi kihela, uniwezi kiuchawi. Nipe mkono tushindane, nipe mkono tushindane, nipe mkono. Muulize kama nadanganya. Mama yangu nimzike kesho.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kilitokea. Diamond alimwambia hivyo Harmonize. Sasa H Baba bwana ameamua atoe ngoma kwenda na huo upepo hapo kwa ujumla. Ndo ngoma hiyo inakuja hivi karibuni. Watu wataenjoy.
Baba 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 baba.
We, studio kwenye gari hali tete.
Unanipa mkono unipi? Unanipa mkono unipi?
Kwani lazima? Na kuzidi hela. Unishindi kwa serikali, unishindi kwa hela, unishindi kwa uchawi. Kwani wewe nani? Punguza vitisho baba. Hii ni studio kwenye gari, Konde Gang for everybody. Wewe. Ah, safari safari. Hebu onyeshe kwanza tunarekodi, tuko safarini baba.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimehappen bwana, ni kwamba H Baba na Harmonize wanakuja na ngoma mpya. Nadhani itakuwa inaitwa Unishindi kwa Uchawi. Hiyo ni ngoma dedicated kwake Diamond Platnumz. Ni moja kati ya vitu ambavyo watu kiukweli nahisi watavifurahia. Ni ngoma ambayo itafurahisha watu wengi sana. So tusikilizie H Baba atatupa update zaidi kuhusiana na hii ngoma, lakini wewe unaizungumziaje? Utaweka maoni yako hapo chini katika comment section, na pia usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. Endelea kuenjoy. Hii ndio Drama TZ.
Baba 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 baba.
We, studio kwenye gari hali tete.
Unanipa mkono unipi? Unanipa mkono unipi?
Kwani lazima? Na kuzidi hela. Unishindi kwa serikali, unishindi kwa hela, unishindi kwa uchawi. Kwani wewe nani? Punguza vitisho baba. Hii ni studio kwenye gari, Konde Gang for everybody. Wewe. Ah, safari safari. Hebu onyeshe.
Yeah, usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. Pia vile vile weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. That's it, your boys out.